إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال: كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال: إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu Waislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inaweza kawa ni maudhui ngeni kwa baadhi yetu, lakini ukweli ni maudhui ya zamani sana. Nayo ni maudhui inayozungumzia mimi na wewe tutakuwa wapi mwaka 2100. Ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa ajiulize. Ndugu zangu Waislamu, sisi binadamu ni viumbe maskini sana, ni viumbe dhaifu sana, ni viumbe wasahaulifu sana, lakini ni viumbe wajinga sana. Hatuoni mbali. Siku zote tunaona kitu kilicho mbele ya miguu yetu. Tunavipa umuhimu mkubwa vitu ambavyo sio muhimu, na tunavipuuza vitu ambavyo ni muhimu sana kwetu sisi. Ndugu zangu, sisi wanadamu tunatoa juhudi nyingi, tunatumia muda wetu, tunatumia afya zetu, tunatumia mali zetu kuhangaikia mambo ya muda mfupi na kuacha kuhangaikia mambo ya kudumu. Na hapa ndio ujinga wetu unapodhihiri wazi wazi. Ndugu yangu Muislamu, hivi uliwahi kujiuliza swali hili? Miaka 80 ijayo kuanzia sasa hivi utakuwa wapi? Futa fikra zako, zilazimishe fikra zako zifikiri. Toka katika mughafala, fikiria miaka 80 kuanzia sasa hivi, wote tuliomo msikitini tutakuwa wapi? Fikiria ikifika mwaka 2100, sasa hivi ni mwaka 2023, ikifika 2100 mimi na wewe ndugu yangu tutakuwa wapi? Vuta fikra, halafu jijibu mwenyewe kwamba utakuwa wapi katika kipindi hicho, na huko ulipo utakuwa unafanya nini, na ni vitu gani vitakavyokusaidia huko ulipo katika mwaka 2100. Ndugu zangu Waislamu, mimi mzungumzaji na wote tuliomo humu msikitini tutakuwa ni historia iliyosahaulika. Hakuna atakayekuwa anatukumbuka hata mmoja.
Mimi mzungumzaji hapa niliposimama, atakuja kusimama mtu mwingine. Inawezekana ni sehemu hii hii, lakini hatojua huyo mtu aliyosimama hapa kwamba kuna mtu mmoja alishawahi kupita huko anaitwa Shams, alisimama hapa, wala hakumbuki hata hilo jina. Baada ya miaka 100. Wewe ndugu yangu Muislamu, hapo ulipokaa hapo atakaa mtu mwingine. Inawezekana ni watoto wa mjukuu wako au wajukuu wa wajukuu zako. Atakaa hapo hapo akimsikiliza huyu mtu mwingine akiongea, na hapo ulipokaa wewe atakuwepo mtu mwingine kabisa. Sisi wote tutakuwa tuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukijibu maswali. Mwaka 2100 tutakuwa wapi? Vuta fikra, jiulize, toka katika mughafala uliokuwa nao, halafu jipime umejiandaa vipi na huko tunapokwenda. Ndugu yangu Muislamu, biashara yako, mali yako, cheo chako, vyote vitachukuliwa na watu wengine ambao kamwe hata hawakujui, wanasikia tu historia yako. Kulikuwa kuna babu fulani, mzee fulani huko nyuma, tena basi hata wakukumbuke ni vizuri, hawakukumbuki aslan. Na zama zinapokwenda kwa spidi, utasahaulika kabisa. Yote uliohangaikia hawakutambui wala hawakujui. Huu ndo uhalisia. Tutoke katika mughafala kwamba tunaishi milele. La, tunaishi kwa muda mfupi sana katika mgongo wa ardhi. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala yake ya mwisho aliyoiswali ilikuwa ni swala ya Isha, na baada ya hapo hakurudia kuswalisha tena. Abdullah ibn Umar anasema fi akhir hayatihi salla sallallahu alayhi wasallam al-isha falamma salama, katika mwisho wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya Isha, na alipotoa salamu akawageukia masahaba na akawaambia, araaitakum lailatukum hadhihi, je, mnauona usiku huu wa leo tulioswali swala ya Isha? Fa inna ra'sa mi'ati sanata minha, ikifika miaka 100 kutoka siku ya leo, la yabqa mimman huwa ala dhahri al-ardi ahadun, hatobaki yoyote katika nyinyi mliomo humu ndani katika mgongo wa ardhi, hatobaki mtu yoyote. Tumeswali swala ya Isha leo, piga hesabu miaka 100. Baada ya hiyo miaka 100 hakuna atakayebaki hapa katika msikiti huu, katika ardhi hii, sisi ambao tumehudhuria hapa. Maneno haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita, akiwazindua masahaba zake kwamba miaka 100 ni generation moja, hakuna mtu anaweza akaifikisha, wote tutakuwa hatupo. Kwa maana nyingine, anawaandaa kisaikolojia waweze kujiandaa na hiyo safari ambayo wote tutaipitia, nayo ni ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vile vile imerekodiwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba zake kuhusiana na hali ya dunia, na walimuuliza baada ya kumkuta alikuwa amejilaza katika mkeka. Alipoamka alama za mkeka zikawa zinaonekana katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaona, kwa nini Mtume anajitesa? Kwa nini asingetafuta godoro zuri akalala katika godoro lile? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa fundisho, akawaambia, mali walidunia, mimi na kitu gani na dunia hii? Ma ana fi dunya illa karakibin, mimi sikuwa katika dunia hii isipokuwa ni kama msafiri. Istadhalla tahta shajara, amejipumzisha chini ya kivuli cha mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaendelea na safari yake akakiacha kile kivuli. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha maisha haya ya dunia tunayoishi ni sawa sawa na mtu kupumzika katika kivuli cha mti kidogo, halafu aendelee na safari. Hii ndio dunia ambayo mimi na wewe tunayoona tumefika humo ndani. Tunafanya kila aina ya maasi, ya dhulma, madhambi, kila kitu kwa ajili ya kuhalalisha maisha yetu madogo sana ambayo tutaishi katika dunia hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha na kivuli cha mti. Ndugu yangu Muislamu, wote humu ndani tulipotoka ni mbali kuliko tunapokwenda. Jiulize wewe una umri gani? Jiulize katika nafsi yako, una umri gani hivi sasa hivi? Unadhani umebakiza miaka mingapi mpaka utangulie mbele ya haki, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka kuna vijana watasema, mimi na miaka 20, mimi na 30, mimi na 40. Je, una uhakika kwamba huko unapokwenda ni mbali zaidi kuliko ulipotoka? Hakuna hata mmoja ana uhakika huo. Hakuna hata mmoja ambaye ana uhakika na uhai wake sekunde moja kutokea sasa hivi. Lakini tunajua tumeishi miaka 20, 30, 40, 50 na uhakika kwa sababu ni miaka nimeishi. Lakini je, siku moja mbele? Hakuna mtu ana uhakika. Kwa hiyo tunapokwenda ni karibu kuliko tulipotoka. Kama tunapokwenda ni karibu, kitu gani kinatufanya tuwe na mughafala wa kuona tunapokwenda ni mbali, nitapata nafasi ya kujiandaa, nitajirekebisha, nitarudisha dhulma za watu, nitaishi Kiislamu? Kitu gani kinatuingiza katika mughafala wa aina hii? Ndugu yangu ambaye umepituka miaka 60, wewe ni mzee, je, bado tu upo katika mughafala? Na wewe vile vile kwamba bado kuna umri mbele, bado umeikumbatia dunia? Huu ndio umri wa kushtuka ndugu yangu Muislamu. Allah amekutumia kila aina ya alama. Ulikuwa na nywele nyeusi, sasa hivi zimejaa mvi, bado tu huelewi. Umeletewa alama na Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yangu, safari imekaribia. Ulikuwa unaona vizuri 6 kwa 6, sasa hivi una miwani mbili ya kuangalizia, ya kusomea, na bado huoni, lakini bado umeikumbatia dunia. Alama zote Allah amekutumia. Ulikuwa unatembea kwa miguu yako, sasa hivi labda uko kwenye wheelchair. Ulikuwa unaswali kwa kusimama, sasa hivi uko kwenye kiti, miguu haikubebi. Wewe na maradhi ni marafiki, bado tuko kwenye mughafala. Alama zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutumia kukuzindua, kukuonyesha mja wangu umekaribia, lakini bado tu umeikumbatia dunia. Unataka alama gani zaidi ya alama hizo? Malaika ashuke na mbawa zake akamwambia, bwana wewe mzee, siku chache tutakuzika, hebu zinduka. Allah anakutumia alama hizi kwa ajili ya kukuzindua, kuweza kuelewa safari imekaribia. Lakini mughafala umetujaa kiasi cha kwamba tunaikumbatia dunia kuliko kukumbatia akhira ambayo ndio maisha ya kudumu. Hasan ibn Ali al-Abid anasema, alisema Fudail ibn Ayyad, huyu ni mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza mzee mmoja, alikuwa amekuja kumuuliza maswali, naye akamuuliza, akamwambia, kama anta alaik, wewe una umri gani? Qala 60 sana, sema na miaka 60. Qal, akamwambia, fa anta mundhu 60 sana tasiru ila rabbik, wewe kuanzia miaka 60 iliyopita uko safarini tu unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tushiku an tablugha, mzee umekaribia kufika, safari yako ilikuwa ndefu sana, miaka 60 unatembea unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, imebakia muda mfupi sana kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala rajul ya Aba Ali, ewe Aba Ali, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote sisi nitoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Famal hila, nipe nasaha basi, nifanye nini katika maelezo ulioniambia? Qal, Fudail akamwambia yasira, mambo mepesi kidogo. Qala fama hiya, nieleze hayo mambo mepesi. Qala tuhsinu fima baqiya, fanya wema katika umri uliobaki nao. Mungu amekupa miaka 60, umefanya makosa mengi lakini uko hai. Tuhsinu fima baqiya, fanya mema katika umri uliobaki. Yughfaru laka ma madha wa ma baqiya, na Mwenyezi Mungu atakusamehe yaliyopita na yaliyobaki katika umri wako mdogo uliobakia.
Lakini nini? Fanya mema, achana na dunia, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, lete tauba, lete adhkar, fanya ibada mbalimbali. Fa innaka in asata fima yabaqiya, lakini kama utaendelea kufanya makosa madhambi katika miaka michache iliyobakia kwako, ukhidta bima madha wa ma baqiya, utachukuliwa na madhambi yaliyotangulia na yaliyobaki yatakuwa juu ya mgongo wako. Hii ni nasaha ya sahaba akimpa sahaba mwenzake ambaye amefikisha umri wa miaka 60 na ambaye amemuomba nasaha. Na ndio vile vile tunapeana mimi na wewe ndugu yangu Muislamu nasaha. Kwa wale waliofikisha umri wa miaka 60 na kuendelea, hii inawahusu sana, wafanye mema katika yale yaliyobakia katika umri wao. Ndugu yangu Muislamu, huu ndio umri wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu husni al-khatima, mwisho mwema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wote tuliomo humu ndani tupate husni al-khatima, kwa sababu hii ni jambo muhimu sana kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Bakra kutoka kwa baba yake anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nas khair? Mtume aliulizwa sallallahu alayhi wasallam, katika watu ni mtu gani bora, mtu wa kheri? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man tala umruhu wa hasuna amalu, ni yule Allah alomjalia umri mrefu lakini akamjalia na matendo mazuri. Huyu ndio mtu bora, amepewa na Allah umri mrefu na katika umri huo amemjalia Mwenyezi Mungu kuwa anafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Qala, akaulizwa tena, fa ayu nasi shar, ni mtu gani ambaye ni washari, mtu muovu? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kumpa umri mrefu, wasaa amalu, lakini matendo yake yote ya hovyo. Mzee wa hovyo, yani ana umri mkubwa lakini bado muhuni, bado ana michepuo, bado ana dhulma, bado anadanganya, bado ana kila aina ya madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ndio katika aina za watu wa hovyo kabisa. Kwa sababu gani? Amepewa na Allah umri mrefu, lakini saa amalu, matendo yake yamekuwa ni ya hovyo. Sasa hii zote ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani ya kuweza kujiandaa na safari ya kudumu, nayo ni safari ya kaburi na akhira. Sahal ibn Sa'd Sa'idi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innamal a'malu bil khawatim, hakika amal ndugu zangu zinakubaliwa mwishoni. Umefanya nini mwishoni ndio inahesabika yote uliyofanya. Hata kama ulifanya mazuri mangapi huku katika ujana, uliacha ujana wako ukafanya ibada, ukafanya mambo ya kheri, halafu ukafika uzeeni ukaghafilika, ukaingia katika maasi, haya ya mwisho ndio hatma ya amali yako, utaingizwa katika moto wa jahannam. Kwa sababu kinachoangaliwa ni kile cha mwisho, al-ibra bil khawatim. Haya ni maneno au al-a'mal bil khawatim, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa bahati mbaya wengi wetu bado tupo katika mghafala mkubwa sana. Kwa bahati mbaya sana tunauza akhira yetu ya kudumu, maisha ya kudumu, kwa dunia yetu hii ambayo ni ya kupita. Biashara mbovu kabisa. Yaani unaacha kitu cha thamani, unauza kitu cha thamani kwa sababu ya kitu ambacho hakina thamani yoyote. Tunaijenga dunia yetu kwa kubomoa akhira. Wakati hapo tutaishi muda mfupi sana, lakini tunaibomoa akhira ambayo tutaishi milele kwa sababu ya dunia ya muda mfupi. Huu ni mughafala na ni ujinga wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika sisi tutawafufua waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yote walioyatanguliza, wa atharahum, na walioyaacha. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihesabu kwa takwimu katika daftari letu lililokuwa wazi kabisa. Kila mmoja miongoni mwetu alichokifanya, alichokitanguliza kimeandikwa, lakini alichokiacha katika mgongo wa ardhi, atharahum, nacho kinarekodiwa. Sasa tunaacha nini juu ya mgongo wa ardhi? Tunaacha mema au tunaacha maovu?
Ndugu zangu, mufassiruna kwa mujibu wa hadithi wanasema kama ilivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia kwamba mmoja wetu anapofariki, katika vitu vitakavyomsaidia kimojawapo ni sadaqatun jaria, ni sadaka yenye kuendelea atakayeacha katika mgongo wa ardhi. Yupo kaburini, lakini thawabu zinamfikia. Maulama wanasema vile vile kuna maasiyatun jaria kuna maasiya yenye kuendelea. Mtu anaweza kuacha maasi, amefariki akaacha maasi ambayo yanaendelea kumpelekea madhambi kaburini kwake, na hii ni hali ya hatari sana ndugu zangu Waislamu, na ndio hizo athari zilizozungumzwa katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekufa, lakini madhambi yanakufuata mpaka kaburini. Abu Hamid al-Ghazali, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, anasema tuba liman idha mata matat ma'ahu dhunubu, hongera yake yule ambaye akifa na madhambi yake naye amekufa. Hongera sana, umekufa na madhambi yamekatika. Walwailu thumma alwail, lakini ole wake tena ole wake liman yamutu, yule ambaye atakayekufa, watabqa dhunubuhu mi'atu sana au mi'ataini sana, lakini dhambi zake zinaendelea kumuingizia kwenye account miaka 100 au miaka 200, anapokea tu madhambi aliyoyaacha huku duniani yanafanyika, na yeye ndo alikuwa sababu, anapokea madhambi hayo. Yuadhabu biha fi qabrihi, ataadhibiwa na madhambi hayo katika kaburi lake. Wa yusal anha fi akhir inqiradiha, na atakuja kuulizwa mwisho wa hatima yake. Ndugu zangu Waislamu, wapo watu mpaka mtu anatembea na wheelchair, lakini amekumbatia mirathi ya ndugu zake wote, amewadhulumu, ameshikilia yeye, na bado ameandika na usia, nikifa mali za watoto wangu wapewe watoto wangu. Na yeye anajua kabisa yuko kwenye wheelchair, anakaribia kwenda kaburini, lakini bado anapanda dhambi. Huyu akifa, ndugu yangu Muislamu, kila wale waliodhulumiwa mali wao wakinung'unika, dhambi zile zinamfuata kaburini, kwa sababu alifanya kwa makusudi, alidhulumu kwa makusudi. Kwa sababu gani? Ameuza akhira ya kudumu kwa kununua dunia, tena sio ya kwake, dunia ya watoto wake, ambao baada ya muda atatumia zile pesa watazimaliza, lakini yeye cha mtema kuni atakiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Lakini mtu anamia anatakiwa awaidhike, awaite ndugu zake, awaombe radhi, awaambie jamani, haki zenu hizi hapa. Mimi leo nikutangulia mbele ya haki, niende kwa Mwenyezi Mungu msafi, nisiende na dhambi ya aina yoyote. Huyu ndio mwenye akili, ndio anayejua kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio huyu ambaye haoni dalili zote, bado anaipenda dunia, anaikumbatia dunia na anadhulumu kwa ajili ya dunia ili awachie watoto wake sehemu nzuri ya kuishi. Ndugu zangu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku yaliyobaki ni machache sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yunabba'ul insanu yawma idhin, siku hiyo ya hesabu mtu atazinduliwa, bima qaddama, ataonyeshwa alichokitangulisha mbele ya Mwenyezi Mungu, wa bima akhara, na kile alichokiacha duniani katika maasi. Ataonyeshwa kwamba haya uliacha, ulipanda mbegu mbaya, imeendelea kukuletea madhambi mpaka sasa hivi. Yeye Mwenyezi Mungu, madhambi yote milima kwa milima sijaifanya mimi. Ndio kuifanya kweli, uliacha mbegu kule inaendeleza kukuletea mazao ya madhambi. Mtu atazinduliwa bima qaddama wa bima akhara siku ya Kiyama. Ndugu zangu, huu utakuwa ni mshtuko mkubwa sana, na mshtuko huu utaanzia kwa mtu kama Allah alivyotuambia pale anapokuwa yupo katika sakarati mauti. Mimi na wewe hatujui anaongea na nani, hana uwezo wa kutufikishia, lakini anatamani kuzungumza maneno ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza. Anasema hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka anapomfikia mmoja wenu mauti, kifo, katika sakarati maut, qala rabbi irji'un, atasema yeye Mwenyezi Mungu nirejeshe, nimeshaona hali mbaya, nimedhulumu mirathi, nimedhulumu ndugu zangu, nimefanya hivi na hivi na hivi, najua nilijisahau, nirejeshe. La'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikafanya nikarekebisha mema, nikafanya mema katika yale niliyoyaacha.
Kalla, Mwenyezi Mungu anasema kamwe, innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu analizungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athun, lakini ataingizwa katika kaburi mpaka siku ya kufufuliwa. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku ya mwisho wa mwaka wa Kiislamu 1444. Hatuna uhakika wa kuingia 1445. Tutumie muda vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoizungumza mwanzo kabisa ameuliza maswali na malaika wanatuuliza sisi, mmekaa duniani miaka mingapi? Ni swali unaweza kuliona ni jepesi, miaka 60, miaka 70. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, mmekaa hivi duniani miaka mingapi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, tutasema tumekaa siku moja au nusu siku. Tutaulizwa kwa kebehi kabisa, in labithtum illa qalilan, kumbe hamkukaa sana, mmekaa kidogo sana. Kitu gani kilichowafanya muda huu mdogo mliokaa siku au nusu siku iwapotoshe kiasi hichi? Mlikuwa hamjui kwamba mtakuja kwetu? Maswali mazito hatuwezi kuyajibu. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunaona miaka 60, 70, 80 kama mingi sana, mbele ya Mwenyezi Mungu ni nusu siku labda. Hiyo tushaye kujiuliza ndugu zangu, nyuki anaishi umri wa miaka mingapi? Siku 30, siku 40 ndio maisha marefu. Yeye katika maisha yake wanaoana, wanazaliana, wanafanya kazi, wanajihisi maisha yao ni miaka 100. Mimi na wewe tunaona ni siku 40, mwezi mmoja tu. Hivyo hivyo tunavyojiona sisi miaka 60, 70 mingi, mbele ya Mwenyezi Mungu ni nusu siku. Nusu siku. Lakini mughafala uliopo katika kichwa chetu, bado tuna matumaini makubwa kwamba tutaishi muda mrefu sana na tunaweza tukajirekebisha. Ndugu zangu Waislamu, safari ni ndefu, na wakati wowote mimi na wewe tutaripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachotusaidia ni kile ambacho tumekutanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna bihusnil khitam. Allahumma arzuqna bihusnil khitam. Allahumma arzuqna bihusnil khitam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.